بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Katika darsa ya المنظومة الميمية في الوصايا والآداب العلمية للشيخ حافظ ابن حكم أو حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى، وشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق العباد حفظه الله. Tulifikia katika manzuma hii ubeti wa 143. Qala an-nadhim rahimahullah: أبلغ بحجتهم أرجح بكفتهم في الفضل إن قستهم وزنا بغيرهم. أبلغ بحجتهم أرجح بكفتهم في الفضل إن قستهم وزنا بغيرهم. قوله رحمه الله: أبلغ بحجتهم وأرجح بكفتهم، أي قل ما أبلغ حجتهم وما أرجح كفتهم. بمعنى sema hoja zao zina nguvu zilioje za hawa wanawavyuoni, bimaana kiganja chao kina uzito zaidi kuliko mtu yoyote mwingine. Mithla qawli ta'ala: asmi' bihim wa absir yawma ya'tunana, ay ma asma'ahum wa ma absarahum yawm al-qiyamah. Siku ya kiyama watakuwa wakisikia kulioje huko na kuona kulioje siku ya kiyama. Maana kila ambalo walilokuwa wakilisikia hapa watakuwa wakiliona kwa macho na watakuwa wakilisikia kwa masikio vizuri sana. Na hoja yao hawa pia ina nguvu sana sababu ya ilmu waliibeba. Wa qawluhu in qistahum waznan bighayrihim, أي إذا أردت أن تقايس وتوازن أهل العلم بغيرهم في الفضل والشرف والسؤدد فأبلغ بحجة العلماء وأرجح بكفتهم، فهي الكفة الراجحة، وحجتهم الحجة البالغة الدامغة، ومكانتهم المكانة العالية السامقة. Ikiwa itatokea kupima baina ya wanaovyuoni na watu wengine wa kawaida katika fadhila, katika utukufu, basi wanaovyuoni watakuwa na uzito zaidi, waweke katika upande wa uzito zaidi, kwa sababu kiganja chao na upande wao ndio ulio na nguvu zaidi, na hoja yao ndio hoja shindi ambayo haishindiki, kwa sababu ya adilla walizokuwa nazo, na cheo chao kipo juu sana kwa sababu ya ilmu ya dini walioibeba. Kwa siku yoyote ikitokea kupima baina ya wanawavyuoni na wasiokuwa wanawavyuoni ni jambo ambalo haliwezekani, lazima wao watakuwa katika upande ambao ni mzito zaidi. Thumma qala rahimahullah: كفاهم شرفا أن أصبحوا خلفا لسيد الحنفاء في دينه القيم. قوله كفاهم شرفا أي كفاهم نبلا وفضيلة ومنزلة ومكانة. أن أصبحوا خلفا أي أتباعا Liannahum warithu alilma alladhi jaa bihi, yatosheleza utukufu na fadhila na cheo kwa wanawavyuoni kuwa wao wamekuwa ni wafuasi kwa sababu wameirithi ilmu aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa innal anbiya lam yuwarithu dinaran wala dirhama wa inma warathu alilm, kwa sababu mitume hawakurithisha dinar wala dirham. Mitume walichokirithisha kwa watu ni ilmu. Kwa hivyo kafahum sharafan an asbahu khalafan li sayyidil hunafa Muhammadin alayhi salatu wassalam. Sayyid al-hunafa anayekusudiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wal-hunafa jam'u hanif, hunafa ni kwa wingi, mmoja ni hanif. Wa huwa al-mailu 'ani ad-dhalali ila al-haqqi, hapo imeandikwa ila al-batil, sio imeandikwa hivyo ila al-batil? Kwani imeandikwa ila al-batil? Makosa. Sawa sawa ni ila al-haqqi. Wa huwa al-mailu 'ani ad-dhalali ila al-haqqi wa 'ani ash-shirki ila at-tauhid. Hanif ni yule mtu ambaye amemili kuiwacha batil na kuifuata haki, akawacha shirki akaifuata tauhid. Huyu ndio hanif. Kafahum sharafan an asbahu khalafan lisayyid alhunafa fi dinihi alqiyami. الجار والمجرور في ديني متعلق بقوله أصبحوا خلفا، أي خلفوا النبي صلى الله عليه وسلم في دينه القويم. هي في دينه imefungamana na asbahu khulafa, bimaana wamekuwa wao ndio wafuasi waliomrithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dini yake iliyonyoka. Faqamu bid-da'wati ilayhi walintisari lahu wadh-dhabb anhu wa himayati hawzatihi. Wanaovyuoni wakasimama kulingania katika hii dini na kuinusuru hii dini na kuitetea na kuhami boma la dini hii. Hawakubali hii dini ichafuliwe. Kila anayejaribu kuchafua hupambanua na kuweka wazi ule uchafu anaotaka kuweka katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah, yuhyuna sunnatahu min ba'dihi falahum awla bihi min jami'i al-khalqi kullihim. Yuhyuna sunnatahu min ba'dihi fihi isharatu ila anna haula'i al-a'immatu al-udul يعملون على إحياء السنن بخلاف طريقة أهل الباطل المبنية على إشاعة البدع وإماتة السنة. Katika huu beti aishiria mshairi rahimahullahu ta'ala kuwa hawa aimma na wanaovyuoni waadilifu hufanya kazi kubwa ya kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuwafundisha watu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kinyume na njia za watu wa batil. Njia za watu wa batil wamezijengea katika kueneza bid'a na kufisha sunna. Na wewe chunguza watu wa bid'a, utawakuta katika mambo mingi sana wamewacha sunna wakafuata bid'a. Kama kwa mfano, sote tufahamu adhkar alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya swala ya faradhi, zipo katika sunna yake. Ametufundisha baada ya swala ya faradhi tufanye hili na hili na hili, tuseme hili na hili na hili. Wao wakazua adhkar ambazo hakuzifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam. So tunaona mtu anapotoa salamu katika swala yake ya faradhi, moja kwa moja aingia katika uzushi wake, badala yake amewacha nini? Amewacha sunna.
Kwa hivyo njia za watu wapotofu, watu wa bid'a, ni kufisha sunna na kuhuisha bid'a. Ama njia za wanawavyuoni wa sunna ni kinyume cha hivyo. Wanawachuoni wa sunna wakiona bid'a huikandamiza wakaiondoa na wakawafundisha watu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falahum aula bihi min jami'i alkhalqi kullihim, ay hum aula an-nas bin nabii alayhi salatu wassalam. Hawa ndio watu aula zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wako karibu zaidi na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Limadha? Liannahum qamu maqamahu alayhi salatu wassalam fi hamli ad-din wa naqlihi wa bathihi fi al-umma, kwa sababu wanaovyuoni wamesimama kisimamo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam cha kuibeba hii dini na kuifikisha kwa watu na kuieneza kwa umma. Kwa hivyo wao ni aula zaidi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala rahimahullah, yaruna anhu ahadith ash-shari'ati la ya'luna hifdhan laha bis-sadri wal-qalam. Yaruna anhu ahadith ash-shari'a, ay hadha da'buhum wa hammuhum riwayatu al-hadith 'an an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hii ndiyo shughuli yao, kupokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. La ya'luna hifdhan laha, ay la yaddakhiruna wus'an wa taqatan wa juhdan fi hifdh alhadith. Zile nguvu walizokuwa nazo na pumzi ndefu walizokuwa nazo na vifua walivyokuwa navyo, hawapunguzi nguvu zao katika kuhifadhi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bimaana kwa kadri ya vile watakavyoweza ni wenye kuhifadhi katika vifua vyao maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa wanaovyuoni. Ndio mara nyingi huzungumza hapa na wanafunzi na kuwaambia sana kuwa ilmu ni kile utakachokiweka katika kifua chako, wala sicho kilichokuwa katika vitabu. Ilmu ulionayo ni ile utakayohifadhi ukaiweka kwenye moyo wako. Na ndio daima sisi urakiz na kutilia mkazo kuwa kwa kadri ya vile mwanafunzi aweza, atakikana ahifadhi Qur'ani, ahifadhi ahadith, ahifadhi mutun ilmiya zihifadhi. Hii ndio sifa ya wanawavyuoni walivyosifiwa hapa katika huu beti. Bisadri walqalam, ay yajtahiduna fi hifdhi as-sunan wa dhabtiha fi sudurihim wa kutubihim, wajitahidi katika kuhifadhi na kuzidhibiti sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vifua vyao na katika vitabu vyao. Tukizungumzia vitabu, lillahi alhamdu wal minna, leo vitabu tayari vimeandikwa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka Sahih al-Bukhari utaipata, ukitaka Sahih Muslim utaipata, Sunan utazipata, masanid na vitabu vinginevyo. Lakini limebaki hili la kuhifadhi katika vifua vyetu. Kila mmoja katika wanafunzi ajiulize swali. Kaa peke yako jiulize swali, mmehifadhi hadithi ngapi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kabla ya hapo Quran, nimehifadhi juzuu ngapi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Kila mtu akae ajiangalie. Baada ya Quran umehifadhi ngapi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha ujiweke kwenye mizani. Je, wajifananisha na hawa wanawavyuoni au la? Kwa mtu ajibidishe sana, isiwe katika kifua chako kuna mambo mengine yasiyokuwa na maana. Kuna watu hubeba vitu vya ajabu ajabu. Wimbo fulani ukianza ukamwona yule mtoto ateremka nao tu ule wimbo, Ashuka nao akahifadhi vizuri kabisa. Na utapata mzazi mwingine ajifakhiri, mwanangu nyimbo ya fulani yote amehifadhi. Wewe washukuru na kufurahia kuhifadhi kwa nyimbo kwa mtoto wako. Kwa hivyo kibora ni kusema kuwa mwanangu alhamdulillah ana juzuu 2, juzuu 3, amehifadhi Qur'ani katika kifua chake. Hii ni mafkhara, alhamdulillah. Baada ya Qur'an amehifadhi kiasi gani katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kama ni al-arba'un an-nawawiyya kahifadhi, Umdatul Ahkam, Bulughul Maram, Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim na vitabu vinginevyo. Sababu hii ndiyo daab ya wanawavyuoni kama alivyoeleza Al-Hafidh Al-Hakami rahimahullah ta'ala. ثم قال رحمه الله: ينفون عنها انتحال المبطلين وتحريف الغلاة وتأويل الغوي اللئم. قوله ينفون عنها أي عن السنة وعن الشريعة. Kazi yao hao wanavyuoni ni kuitakasa hii sheria na kuitetea na kuihami na kuihifadhi kutokamana na nani? Intihal almubtilin wa tahrif alghula wa ta'wil alghawi allaimi. Yushiru ila alhadith almutaqaddim, hapa aishiria katika hadithi tuliyotangulia kuitaja, na haya mazungumzo tushawahi kuyazungumza hapa. Yahmilu hadha alilma min kulli khalafin uduluhu, hii ilmu ya kisheria katika kila kizazi hubebwa na watu waadilifu wanawavyuoni. Yanfuna anhu tahrif alghalin, hawa wanawavyuoni huitetea hii dini na hii ilmu na kuondoa kila tahrif. Tahrif ni kule mtu kutaka kuleta maana katika nas ya aya au hadith ambayo sio iliyokusudiwa kisheria, kama Khawarij wakafanya ghulu na kukufurisha Waislamu. Sikia fulani kafiri huyu, huyu mnafiki huyu, kwa dalili gani? Kwa dalili fulani. Sasa wanaovyuoni waja, hiyo dalili haimaanishi hivyo. Usawa maana yake ni kadha na kadha na kadha na kadha. Wantihal almubtilin, na kuna watu wa batil wakanasibisha ile batil yao na nini? Na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu akazua uzushi kisha akasema huu uzushi upo katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakaja wanawavyuoni wakapambanua na kuweka wazi kuwa hili jambo halipo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ta'wil aljahilin, na akaja jahil akaleta ta'wil na tafsiri ambazo hazimo katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia wao huenda wakatakasa hii sheria kutokana na uchafu. Qala Ibn al-Qayyim fi Ighathati al-Lahfan, Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kulieleza hili asema, fa akhbara, katika hii hadithi Mtume صلى الله عليه وسلم aeleza anna al-ghalin yuharrifuna ma jaa bihi, watu wa ghulu ni wenye kupotosha yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walmubtilun yantahiluna bibatilihim ghayra ma kana alayhi, na watu wa batil ile batil yake ile batil waliokuja nao wainasibisha ambayo haiko katika sheria, hakuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu akakwambia maulidi ipo katika dini, ipo vipi? Hakufanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili liko wazi. Lakini si hii, si hii, si hii, akaleta leta zile shubuhati zake akazunguka pale, amfanya hakufanya. Wanaoviona wakapambanua zile shubuha zao na kuziweka wazi, na kuwa hili lisinasibishwe na nini? Na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala alimu. Waljahiluna yataawalunahu ala ghairi ta'wilihi, na watu majahil wakafanya ta'wili na tafsiri ambayo sio tafsiri aliyokusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fasadu alislam min haulai at-tawaif ath-thalatha, na Uislamu kuharibiwa ni kwa hao watu watatu, watu wa ghulu na watu wa batil kunasibisha batil yao na dini, Na jahil kuingilia jambo la dini akiwa halielewi. Hawa watu watatu ndio wanaoharibu sheria. Falaula anna Allah ta'ala yuqimu lidinihi man yanfi anhu dhalika, lau kama Allah subhanahu wa ta'ala hatoweka watu katika dini yao ambayo watakuwa ni wenye kuondoa na kuyakataa haya, la jara alayhi ma jara ala adyani al-anbiya qablahu min haula, yangejiri na kupatwa katika sheria hii, yangepatikana katika sheria hii yale yaliyopatikana katika sheria za mitume waliopita. Ukitizama Musa alayhi salatu wassalam alikuja na Taurat na akaja na sheria iliyonyooka kama alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipofariki Musa alayhi salatu wassalam, ikawa Taurati iko katika mikono ya Banu Israil, kwa wao waifikishe kwa wale baada yao. Hawa Allah subhanahu wa ta'ala akawasifu kwa sifa mbaya sana katika kitabu chake na kusema yuharifuna alkalima min ba'di mawadhi'ihi, wakawa ni wenye kubadilisha yale waliokuja nayo mitume wao, na hapakuwa na watu ambao walikuwa wakiwaambia kuwa hichi mlichokifanya hakipo, sawa sawa ni hiki. Sasa kwa kuwa hawa hawakuwepo wakati ule, ndiyo dini zao zikafanya nini? Wakazibadilisha. Lakini si sheria hii ambayo itabaki ila qiyami saa. Sheria hii ukimsemezea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam usiku, haifiki asubuhi, watu wote watajua wewe ni mwongo. Na wewe tazama katika hadithi utakuta kuna silsila ya wapokezi wa hadithi. Ikiwa pana muongo pale ndani, ashawekwa wazi kwa fulani huyu katika mapokezi yake hayakubaliki kwa sababu ni muongo, na utakumbukwa katika tarehe kuwa wewe ni kadhab kwa kumsemea uongo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hawa wanaovioni an-nuqad, wanaofanya ukaguzi wa hali ya juu katika hii sheria, Allah amewaweka mwenyewe ili wawe ni sababu ya kuzuia hii dini isibadilishwe, ibakie vile vile kama alivyokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo makusudio yake hapa mshairi aliposema yamfuna anha intihal almubtilina wa tahrif alghulat, mpaka mwisho wa huu beti. Na hapa bado azungumzia sifa kemkemu nzuri za wanaovyuoni wa sunna ambao atuhusia sisi kushikamana na wao na kujifananisha na wao na kujikaribisha na wao. Aktafi bihadha alqadr. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.